Yeah.
Tukikutana waga wanauliza kwa nini napenda sana kuuliza kuhusu Hamisa. The reason ya kwa nini ni kwamba Hamisa katika wateja wako wote ni mteja ambaye naweza kusema alikuwa kwenye hali mbaya kivipi? Jamaa ilikuwa anamchukulia vibaya, alikuwa anamzungumzia vibaya na watu walikuwa wanamchukulia kama something like unajua zile. Lakini umeweza kumshape na hapa. That's why nikikutana na wewe napenda kujua mbali na tunachokiona social media, wewe ndo unajua zaidi kilichopo ndani ya Hamisa. Right? So tuambie, kwa sababu tumeona nao wanashangilia, she's happy mpaka anashare kwenye social media na nini, relation na kila kitu. I hope kipo poa. Tuambie nini siri ya mafanikio?
I think Hamisa is one of my biggest projects kwa sababu watu wameona vile amegrow since she was with me. Yani since nianze kumbrand hadi pale amefika sahi. Yani people have seen the progress, na ndio maana many people wanapenda kuniuliza kuhusu Hamisa kwa sababu they've seen the progress step by step, step by step, which is a very good thing for me and also a good thing for her. But at the end of the day, me, as I said, pia station ni about positivity, ni ya kugrow. As much as I also grow my clients, I also want now kila mtu, hii ni zawadi sasa ya kila mtu, I grow from where they are. Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuuliza siku moja ni kuhusiana na suala la boyfriend wa Hamisa Mobetto, ingawa ukasema you are not sure kama ni boyfriend wake, ulinijibu hivyo Josh, right? Unafikiri kwa nini Hamisa kama kuna vitu anakuficha kuhusu mahusiano ni nini?
Kuna vitu personal, mimi nahusika sana na the business side. So kama kuna personal issues, akitaka kuniambia it's fine. If she doesn't want, it's fine. But as long as kwa biashara everything is going smooth, me, I'm okay. Yeah.
Kuna ukimya sana wa kushare habari za Josh, especially alionekana kwenye ile video na nini. Hiyo ni issue ambayo nadhani ulikuwa unaifahamu na ilikuwa planned, right? Tuambie, before hajaenda Marekani alikuwa amefahamiana na Josh na ilikuwa ni mpango wa yeye kumtumia Josh kwenye video, kwa sababu as a brand manager nadhani unapaswa kufahamu vitu kama hivyo. Before client wako ajaenda kufanya kitu lazima kushirikisha, nataka kufanya kazi na mtu huyu hapa, do you think yuko sawa? Wewe ndo utakao decide, okay, atalinda brand, hawezi kuharibu. Ilikuwa ni mpango au imetokea tu kaenda USA tit for tat kakutana na Josh?
I don't know how to answer you, but Josh was good for the video. Na video ilikuwa nzuri because most videos, almost all videos, kuna video vixens, kuna watu wana play kwa their part kwa video, na Josh played a very big role in the video, and yeah, ni one of the reasons why the video looked good, kwa sababu lazima kungekuwa na a male person kwa the video. So me, in terms of business, in terms of how the video was, kama the brand manager, kama PR, nasema the video was good because it was directed well. But kuhusu mahusiano nini, that one I don't know. But what I know is that the business is going very well for her, and Josh ali play a very big role in the video. Yeah.
Ashashare Josh kwamba amemisi Hamisa. So kuna plan labda ya kuja kufanya naye biashara hata whether music or anything, kuja Tanzania kumleta Josh?
Sasa akikuja Tanzania, it will be very good kwa sababu kuna Hakuna Matata Radio, because
Pengine unaweza ukamtumia kwenye utalii, right?
ndio utalii. Akitaka kuja, yani he's very welcome to travel Tanzania, to see the good places in Tanzania, in East Africa. Kwa hivyo tunam welcome. Josh, if you want to come, come. Come see Hamisa, come see us, come see Tanzanians, come see how Tanzania is so beautiful, how East Africa is so beautiful. So kama ni kuja, acha aje, if he has plans, sawa. Hamisa ndio anajua, me, I don't know.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.